Niko na Lil Ommy, mtangazaji wa Times FM. Basi huyu ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Ukisikia sauti yake, kuna watangazaji wengi ambao wana sauti nzuri, ikiwa mmojawapo ambaye anatajwa sana ni Millard Ayo. Ni msanii, ni mtangazaji ambaye yuko na vocal nzuri sana, yani ukisikia anatangaza unatamani ni muda wake tu ukifika ukasikilize. Basi na huyu Lil Ommy ni mtangazaji ambaye kwa kweli naye ana sauti, yani ni sauti iliyobarikiwa. Ukisikia tu sauti ya Lil Ommy una feel good, yani you know? So Lil Ommy ameweza kuiwakilisha Tanzania nchini Afrika Kusini. Pia ataja kuwania tuzo za Star QT 2019. Hii inaonekana ni kitu kizuri na tunampongeza Lil Ommy kwani ni hatua kubwa. Usidharau kipaji chako, kwani leo Lil Ommy angedharau kipaji chake, I don't think kama angeweza kuwania tuzo za Star QT 2019. Pia amekuwa kama mtangazaji bora barani Afrika. Woo! It's amazing sana. Tunakupongeza sana Lil Ommy, umeweza kuwa mtangazaji bora barani Afrika. Tujivunie Tanzania, ina watu ambao wana vipaji. Sema Tanzania ina haithamini vipaji, hicho ni kitu ambacho kipo wazi, yani si tofauti na wenzetu. Yani mtoto akishamwona tu mdogo anapenda kitu fulani, basi hicho mzazi atakazania, atakuwa anasoma, lakini pia katika akitoka kusoma atamkazania kwenye kipaji chake. Lakini Tanzania usipopambana mwenyewe na hali yako haupiti. Lakini hongera sana Lil Ommy, kwani ni hatua kubwa ambayo inaenda kuwakilisha Tanzania vizuri sana na Afrika nzima kiujumla. Toa comment zako za kumpongeza au toa comment ambazo wewe mwenyewe unaona unatoa maoni gani hapo. Je, watangazaji waendelee kupambana kama Lil Ommy au wakae wakizubaa wakiona fursa kama hizi zinapita? Usilale, amka na pigania kipaji chako. Pia usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yako ya TZ Time Online. Pia ni mimi mtangazaji wako Miriam Baby ndani ya TZ Time Online. Keep watching.